Yaani unapokuwa umoja wa vijana, jaribu kutengeneza kesho yake, na tunatamani pia kesho yako wewe basi iwe kwenye chama, iwe kwenye jumuiya, iwe kwenye serikali. So ifike sehemu waseme jamani, huyu alivyokuwa mwenyekiti wa vijana shughuli tuliiona, hafai hata kwenda kuwa kiongozi mwingine. Tunaamini kwa hizi nafasi tukizitendea haki na tukafanya vizuri, basi tutaonekana, lakini pia tutapiga hatua kwenye ndoto zetu za kwenda kufikia hatua ya kuwa viongozi wakubwa kutoka kwenye jumuiya yetu ya vijana. CCM oye! Kikubwa ambacho ningependa niwasisitize katika uongozi wetu huu, kitu ambacho kitatufanya tufike sehemu ya, yani kutoka ngazi moja kwenda ngazi nyingine ya juu yetu, ni uaminifu, nidhamu, busara na hekima. Ndio vitu ambavyo vitakufanya wewe utoke hatua moja kwenda hatua nyingine. Kwenye dunia hii ya sasa uaminifu umepotea, si ndio? Uaminifu haupo. Yaani saizi hata ukimkuta kijana ni mwaminifu, wewe mwenyewe unajiuliza mara mbili katokea familia gani au alikuwa anaishije. Uaminifu umepotea sana kwa sisi vijana kutokana pia na mambo ambayo tunafanya, lakini na ujana. Kwa hiyo niwaombe sana turudi kwenye uaminifu, tuwe na nidhamu, busara na hekima, itatufanya kutuvusha kutoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine. Umoja wa vijana una umri wa kuwepo kwenye hii jumuiya, si ndio? Kwa hiyo nachoongelea ni ndoto ya wewe. Ukishatoka kwenye umoja wa vijana unatarajia uje uwe nani? Siamini kama hii safari yenu ya siasa mnataka ishie kwa labda katibu kata, katibu hamasa, sio rahisi, si ndio? Ukishaingia kwenye siasa damu inachemka, inatamani upate kitu kingine. Kwa hiyo tuendelee kulinda status zetu kwamba tusiziharibu tukiwa umoja wa vijana, kiasi kwamba ukishatoka kwenye huu umri wanasema jamani, huyu alikuwa msumbufu, hatuwezi kuendelea naye kwenye nafasi nyingine. Na kwa bahati nzuri nafasi zetu ni za demokrasia, tunagombea, lakini pia hata za uteuzi wanafuatilia pia kuangalia namna gani umeishi na mienendo yako ikoje. Kwa hiyo niwaombe sana tusizime ndoto zetu kwa kipindi hiki ambacho tuko kwenye nafasi hizi tulizopewa.
Hakika Mbeya Vijijini mnaupiga mwingi. Hongereni sana. Hongereni sana, na mimi niwahakikishie tu kwa lolote lile bado nipo najumuika na nyie na naungana na nyie katika kufanya kazi ya Chama cha Mapinduzi, kwa sababu na mimi pia ni mwana Mbeya Vijijini. Alivyosema mwenyekiti, mimi natokea Mbalizi. Kwa mimi ni mwenzenu kabisa. Kwa hiyo nawapongeza sana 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 sawa sana. Nawapongeza pia kwa sababu mnafanya hiki mkiwa mnafuata misingi ya Chama cha Mapinduzi. Katika misingi ya Chama cha Mapinduzi kingine ni kufanya vikao. Uhai wa chama, uhai wa jumuiya zetu, lakini uhai wa taifa letu ni Chama cha Mapinduzi, na chama hiki uhai wake ni vikao. Lakini mwenyekiti, katika ajenda zetu hizi pia nimeona kuna mambo mengi mazuri ambayo pia ningetamani kuwa mmoja kati ya wana Mbeya Vijijini tunaoweza kufanikisha haya. Tumeona kuna swala la kuanzishwa kwa miradi ya kiuchumi, na tunajua kabisa pia tunaenda kwenye uchaguzi wa serikali za mitaa 2024, lakini tunaenda kwenye uchaguzi mkuu 2025. Na mimi niwe mmoja wapo kati ya wale watu ambao wanawatia moyo tukaende kuzishika hizi nafasi, tuwe na imani na sisi wenyewe, maana hamna mtu atakaye kuamsha zaidi ya wewe mwenyewe ukiamua kuamka. Vijana oye! Kwa hiyo ni wasihi vijana wenzangu huko kwenye makata, tukatumie fursa hii kuwaamsha vijana wenzetu wakazipambanie hizi fursa, wakashike nafasi katika uongozi huu wa serikali za mitaa, na tukapate kuwa msaada na tukapate kuwa nyuma yao ili waweze kuwa katika mafanikio. Hamna mtu anayeenda mwenyewe kwenye mafanikio. Kwa hiyo niwaombe sana, katika mafanikio ni kushikamana, tukashikamane ili uchaguzi wa 2024 Chama cha Mapinduzi kikawe katika nafasi nzuri. Lakini pia vile vile 2025 tukiwa tumetengeneza vizuri 2024, basi 2025 inakuwa ni njia nyeupe kwetu. Kwa hiyo niwasihi sana tukahamasishe wenzetu katika makata kutafuta nafasi hizi.
Tukamsemee mazuri huko kwenye kata, sababu hili alilofanya si jambo dogo, ni jambo kubwa. Ametuheshimisha sana, na heshima hii sisi tutaitunza kwa wivu mkubwa, na itakapofika hatua ya kukurudishia tutairudisha mara nne zaidi. CCM oye! Baada ya kusema hayo, sasa nianze kushukuru watu wafuatao. Kwanza nimshukuru mwenyekiti wetu wa Chama cha Mapinduzi mkoa wa Mbeya, baba yangu Mwalunenge, tumpigie makofi.
Aliniambia mtoto wake wa kwanza anaitwa Festo. Mwenyekiti wenu anaitwa nani? Festo. Tupige makofi hapa. Yaani aliposhinda tu nikakutana naye akasema my first born ni Festo. Kwa hiyo hata ziara ya kuanza na wilaya ndaanzia kwa first born wangu. Kwa hiyo Jumatatu anakuja hapo vipi? Lakini jambo la pili ni mshukuru mneki wetu, mjumbe wa halmashauri kuu taifa ndugu Ndele Jairos Mwanselela. Nina salamu zake hapa kwenye simu zitawafikia. CCM oye! Na salamu za mneki huwa si ndogo ndogo. Hapo vipi? Piga makofi kwa Ndele Mwanselela. Lakini mshukuru mheshimiwa mbunge Orani Manase Njeza ambaye amemtuma mwakilishi wake na mmeona salamu zake. Na nitamke wazi, mabaraza yamekaa ya wazazi, limekaa la UWT, ila kwenye baraza letu mbunge ameupiga mwingi, tumshangilie sana. Sasa kuna muda huwa anajiuliza, yani kwa nini watu wanatupenda sana Jumuiya ya Umoja wa Vijana? Sijui, ila tutaenda kudiscuss vizuri kwa nini watu wanatupenda sana. Baada ya kusema hayo, pia nimshukuru mwenyekiti wetu wa Jumuiya ya Umoja wa Vijana Chama cha Mapinduzi mkoa wa Mbeya ndugu Yasini Ngonyani kwa kumruhusu mbaraza ajumuike na sisi leo. Tumpigie makofi sana. Ngonyani oye! Kwa tunamshukuru sana Ngonyani kwa kumruhusu mbaraza ajumuike na sisi leo. Lakini niwashukuru viongozi wengine wote, akiwemo katibu wetu wa wilaya, akiwemo mjumbe wa kamati ya utekelezaji kaka yangu Mwakasege, akiwepo katibu wangu senior kabisa Siulanga, kaka yangu Kilembe katibu wetu wa hamasa, ndugu yangu Mzungu ametoka nje, ndugu zangu pale mjumbe wa kamati ya utekelezaji na kaka yangu hapo. Tuwapigie makofi sana.